Sisi wao ni mabosi wetu, sorry. Sisi ndio wanatupa wanatuajiri, na ndio maana sisi role yetu kubwa ni kuadvise hiki kizuri, hiki kibaya, hiki usifanye, hiki fanye. End of the day anaweza akafanya pia maamuzi yake, aidha akushirikishe au asikushirikishe. Lakini pia kuna engagement ya vitu vingi. Kuna mtu mwingine, wewe kama manager unaweza ukaona kwamba I'm the last person onto this, lakini kumbe last person anaweza kawa mzazi, anawezekana akawa mshikaji, anawezekana vitu kama hivyo. Unajua kwenye hivi vitu lazima afanye consultation tofauti tofauti, lakini sisi kama management we played a very professional role to advise the player kwenye zile procedures na vitu vya kufuatilia. Lakini akanipigia simu ya mwisho, ulikuwa usiku mwingi sana, akaniambia, "Kiongozi, nimekupigia tena nikueleze kwamba I'm really sorry again." Alikuwa ananiomba sana msamaha. Akaniambia katika hili kitu pekee ambacho unaweza ukanifanyia mimi ni kimoja tu. Nikamwambia nini? Niombee kwa Mungu nifike salama. Sasa mimi labda narudisha swali kwenu nyie studio au kama George Job yuko hapo ambaye ni anafanya kazi kama zangu, anaweza pia akashare hii experience.
Yupo anakusikia.
Umefanya kila jitihada, lakini end of the day the player called you very humbly kukwambia katika hili sikuungi mkono, lakini naomba niombee. Sijui kama mnaelewa position yangu nilivyokuwa.
Tunakuelewa na ni mtu mzima yule na maamuzi yake.
Umeona, mchezaji nikamwambia nitakuombea, lakini usiondoke Tanzania bila angalau kiongozi wa Simba kujua nini ambacho unakwenda kufanya au wapi unaenda. Lengo ni kwamba inawezekana usingizi wa jana ulikuwa na tension kubwa, usingizi wa leo ukawa na nafuu, kwa maana viongozi washajua mtoto wetu yuko wapi. Akaniambia sawa. Nikamwambia, "Ah, bwana, kuna namba ya kiongozi sina, naona huyo ndo muhimu zaidi, naomba nitumie namba yake." Basi sawa, nampigia sawa. Kwa hiyo mimi nilihisi kwamba washawasiliana na kiongozi, lakini alipofika Addis Ababa akanipigia, akaniambia bwana, still roho yangu ilikataa kumpigia kiongozi kabla ya kuondoka, ila kwa sababu niko hapa nitampigia. Alimpigia kiongozi wakaongea. Of course kiongozi naye aliongea kwa kupanic sana, namuelewa pia kiongozi naye ali advise kiongozi nini cha kufanya. Kwa hiyo yeye akaendelea na safari. Sasa katika situation kama hii ambayo nchi iko kwenye tension kuhusu Kibu, club iko kwenye tension kuhusu Kibu, kila mtu yuko kwenye tension kuhusu Kibu, mchezaji anawaza tension ambayo kaiacha back to the country na anakwenda sehemu mpya ambayo hajawahi kufikiria wala kufika, situation ambayo akili yake iko very stressed. Mimi kama manager, hata kama mchezaji alifanya makosa makubwa katika hayo mazingira, ilikuwa ni kumfariji tu, ilikuwa ni kumfariji tu, kaka, don't stress. Anyways, end of the day itarudi Simba. Mimi ndo ilikuwa kazi yangu. Inawezekana labda hicho ndo kinachonihukumu kwamba mchezaji naongea naye, lakini katika vitu ambavyo naongea naye mara nyingi ni kumfariji. He is very stressful kwamba sasa itawezekana, inakuwaje? Umeona eh? So katika mazingira haya mimi nilichagua position ya kumfariji mchezaji kwa maana ya tension ni kubwa, hakuna mtu ambaye anaweza akamsikiliza, hakuna mtu. Kwa hiyo mimi nilisema anyways, naendelea kukuombea, lakini mwisho wa siku it's very important ongea, endelea kuongea na viongozi, hata ukiwa huko endelea kuongea nao, na nashukuru Mungu as per status mpaka jana nina uhakika klabu ya Norway ishaanza kuwasiliana na Simba. Kwa hiyo siwezi kuingilia zaidi kwenye hilo, lakini natoa tu status kwamba mimi nilihusikaje na situation mpaka sasa hivi ikoje.
Kuna barua ambayo ina trend mitandaoni ya mwaliko wa Kibu klabu moja ya Norway. Kwanza barua hiyo unaitambua na pia klabu hiyo ni sahihi, na kama ni sahihi unaweza ukatupa status kidogo ya hiyo klabu?
Yes, naitambua barua. Nimeshangaa tu kwamba kitu very private kinakwenda viral kiasi hicho, kimetoka kwa nini imekuwa hivyo, I don't know. Barua naitambua, club naitambua kwa maana ya kuifahamu kama mlivyoifahamu nyie. Na hii club kuna sehemu tu niweke correction kidogo. Kwenye mtandao imesemekana kwamba ni klabu ya ligi daraja la kwanza. Hii club ni ya ligi kuu ya Eliteserien. Eliteserien ni ligi kuu ya Norway, kama sisi tunavyosema NBC Premier League ama APL, Serie A, La Liga, wao wanaita Eliteserien. Kwa hiyo Kristiansand ni klabu ya ligi kuu ya Norway.
Sawa, na kama Kibu atafanikiwa maanake anaweza akabaki huko, na ikishindikana anatakiwa kurudi. Situation hii umeshaiwaza?
Yes, of course. For me, chochote ambacho kitafanyika mimi nitashukuru Mungu kwa sababu Simba huyu ni mchezaji wao halali kabisa. Tuliingia official contract na wana haki ya 100% ya mchezaji, na pia Simba hao hao wana haki ya either kureject hiki kinachoendelea au kufacilitate hiki kinachoendelea. Kwa maana ya management view, sisi chochote ambacho kitatokea obvious kitafuata procedures na taratibu za mpira ambazo lazima tuziheshimu na tuzishukuru. Ikiwin deal, it's the very best position ambayo ni malengo ambayo mchezaji alikuwa anayaota, ni malengo ambayo mchezaji alikuwa anayapigania kila siku. Kwa hiyo tutafurahi zaidi kwa maana mchezaji ametimiza malengo ambayo alikuwa anaota na kuyapigania kila siku. Kwa hiyo kama Simba wataonesha mutual facilitation kwa maana ya kumruhusu mchezaji aendelee na training na mwisho wa siku ku negotiate offer yenyewe, hapo ndio itatoa mwanga kwa maana sisi tufanyeje katika hiyo deal. Kwa hiyo the only determination ambayo inaweza ikaonekana ni Simba ndio tunasema ana makali. Yeye ndio ana makali na yeye ndo anaweza akadetermine roadmap ama movement iweje. Kwa hiyo siwezi kusema nini ambacho kitatokea, lakini action ya Simba ndio ambayo itatoa roadmap nini cha kufanya. Kama principles za management zinavyosema, utakuta vipengele vya ku protect club, protect player, respect club, respect the player. Katika swala la usimamizi, sisi tunakuwa guided na principles na kanuni na sheria. Hakuna kitu ambacho management inaweza ikashauri tofauti na taratibu ambazo zipo, especially mimi naongelea kwa upande wangu. Mimi mchezaji nitamshauri afate procedure ambazo zinahitajika.
Ndio.
Kama ana mkataba, he must follow the procedures from the club. Lakini kama free agent, hiyo of course hiyo ni very smooth move. Yes, mimi ushauri wangu kwa wachezaji, ikitokea issue kama hii wafate procedure. Swala la discipline cases ambazo sisi tunawajibika kuzisimamia, hakuna management yoyote ambayo inapenda. Especially sisi hatuwezi kutolerate au hatuwezi kuentertain disciplinary cases. Kwa hiyo issues kama hizi zikitokea, mimi nitashauri tu utaratibu ufuatwe. Lakini mwisho wa siku kama ulivyosema, hawa sisi ni mabosi wetu.
Hautosema kwamba bwana tumepingana nikuitie polisi akukamate. Hapana. Utashauri, utatumia busara yako, utatumia elimu yako, utatumia nguvu yako ya ushawishi. But end of the day anaweza akaamua otherwise.
Ndio.
Yes, lakini tutaendelea kusisitiza to respect clubs. Clubs zina maslahi makubwa sana na manufaa makubwa sana, zinatumia pesa nyingi, zinatumia nguvu nyingi sana kutujenga wachezaji. Kwa hiyo lazima pia tu appreciate, to acknowledge hivi vilabu kwa kuvitetea na kuvipigania.
Ndio.
Mojawapo ni kuwashauri wachezaji wawe na nidhamu, wasitoke kwenye mstari wa taratibu za kisheria. Kupokelewa, yes, kapokelewa salama, lakini hawezi kuanza kazi kama Simba hawaja approve. Simba ndio club pekee ama institution pekee ambayo inaweza ika-approve hata yeye kuingia uwanjani kufanya training. Kwa hiyo so far sitaki kuingilia sana kwenye hilo, but clubs to clubs zishaanza kufanya mazungumzo. Statement ya club itatoka anytime kama watafika na kutoa statement, lakini so far kapokelewa, ila hawezi kufanya chochote mpaka Simba iridhie.